Basi na sisi kama serikali tumedhamiria kutumia mabadiliko ya kidijitali ndani ya uchumi wa bluu ili kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii.
Akifungua kongamano la sita la kimataifa la TEHAMA huko hoteli ya Golden Tulip uwanja ndege, Dr. Mwinyi amesema serikali zote mbili za Tanzania zimefanya jitihada kubwa kuimarisha miundombinu ya mawasiliano ili kuongeza fursa za uwekezaji katika sekta za biashara na nyinginezo. Amefahamisha kuwa serikali itahakikisha inaimarisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari ili kukuza maslahi ya wananchi. Aidha, Dr. Mwinyi amesema serikali inasubiri maazimio ya kongamano hilo ili kuchukua hatua stahiki katika kuimarisha teknolojia ya mawasiliano.
Natambua nafasi ya uchumi wa bluu katika kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia usimamizi bora wa bahari na rasilimali zinazohusiana. Hii inahusisha matumizi ya rasilimali za baharini na majini kusaidia ukuaji wa uchumi jumuishi na endelevu pamoja na kutoa fursa za ajira. Ndugu washiriki, dunia baada ya janga la Uviko 19 imetambua umuhimu wa matumizi ya TEHAMA yanayotuwezesha kujenga uchumi madhubuti wa kidijitali, yani digital economy. Uchumi huo unachagizwa na ukweli kuwa dunia hivi sasa inapita katika kipindi cha mapinduzi ya kidijitali maarufu kama Fourth Industrial Revolution, ambapo shughuli za kiuchumi, kijamii na uzalishaji kwa kiasi kikubwa zinaendeshwa kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania, Mheshimiwa Nape Nnauye amesema mkutano huo utaibua masuala mbalimbali katika kukuza uchumi na pato la taifa kupitia sekta ya TEHAMA ili kuleta manufaa kwa taifa.
Tumefanikiwa kutekeleza mfumo wa anwani za makazi. Mfumo huu umewezesha kutambuana kwa urahisi na kurahisisha biashara. Mfumo huu utasaidia biashara mtandao, ukusanyaji wa kodi na utoaji wa huduma za jamii. Taarifa za anwani za makazi zaidi ya milioni 12 zilizosajiliwa kwenye mfumo wa NAPA hadi mwezi Septemba mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, Tanzania imeendelea kufanya vizuri kwenye tathmini za kimataifa, ambapo tathmini ya dunia ya usalama wa mtandao ya mwaka 2020 iliyofanywa na shirika la mawasiliano duniani ITU inaonyesha kuwa Tanzania inashika nafasi ya 37 duniani na nafasi ya pili Afrika kutoka nafasi ya 59 na nafasi ya 5 Afrika mwaka 2018. Bila shaka tumefanya vizuri, tuongeze makofi kwa viongozi wetu.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kongamano hilo ambalo ni mara ya kwanza kufanyika Zanzibar litasaidia kukuza fursa katika sekta ya utalii, uvuvi, sekta ya mafuta na gesi pamoja na biashara.
Mbili ambazo zimedhamiria kwa dhati kutumia rasilimali tulizo nazo za bahari na maziwa katika kukuza fursa za uwekezaji, hasa katika sekta ya uvuvi, sekta ya utalii, usafiri na usafirishaji baharini na majini, mafuta na gesi. Matumizi ya teknolojia katika sekta hizi na sekta nyingine ni muhimu kwa kuleta ufanisi, kuongeza tija na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Zaidi ya washiriki 800 kutoka taasisi za umma, binafsi na mashirika ya nje ya nchi wamehudhuria kongamano hilo lenye kauli mbiu kutumia mabadiliko ya kidigitali kukuza uchumi wa buluu. Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.